Naam, tumerejea tena leo hii sasa, wakati kama huo nikiwa na mgeni wangu. Nimeona jumbe pale anasema waiting, waiting, waiting. Hatimaye ameweza kufika na niko na furaha kwa maana ameweza kuitikia wito na akafika. Na upande ule wa TikTok pia niko na raha maana ni kama register inaitwa. Nafurahia sana. Touch Boy popote ulipo ubarikiwe. Upande wa TikTok unanifurahisha vile vile. Na jumbe ni nyingi tu kwanza upande wa Facebook vile vile, lakini kabla hayo yote nitakuwa nazisoma hizi jumbe. Sijali, ningependa kusema kwamba karibu mgeni wetu siku ya leo, na vile vile wanakutazama pale, ningependa ujitambulishe majina yako.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Gladys Mbithe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Karibu sana Gladys Mbithe. This is Undugu TV, kipindi ni cha Tusifu.
Asante.
Na niwaambie wale wote ambao wamekuwa wakikungojea wawezi kukaribia wakutazame, maana wamekusubiria kwa muda mrefu na hatimaye kidogo niwaambie kwamba uko safe.
Niko safe.
Yes.
Asante.
Karibu tena na tena. Basi tukiangazia kwenye safari yako ya muziki Gladys Mbithe, kama ulivyotuma ujumbe wako ukasema kwamba ungependa kuja kushare na sisi siku ya leo, basi nayo maswali mawili matatu natumai umejiandaa. Si magumu vile na si mtihani eti utakuwa unamakiwa.
Nipo sawa.
Yes, karibu. Na ningeanza na swali la kwanza labda personal journey about music inspiration, kwamba labda safari yako ya muziki imekuwaje?
Safari ya muziki kwangu haijakuwa rahisi sana ama haijakuwa nyepesi pia kwa upande mwingine. Zipo challenges kama unaweza kuwa unataka kuimba, pengine hata huna hela ya kwenda kurekod, unaona sasa. Sometimes unataka uende na kikundi, lakini kile kikundi kinafika mahali unapata hamtaelewana. Unapata upo sasa peke yako. Vitu kama hizo.
Ndio. Asante sana Gladys, nimepata point yako, na labda ningeuliza ni nani alikufanya ukapenda kuanza safari yako ya muziki? Who inspired you to become a singer?
Church choir.
Yes.
Napenda sana.
Ndio. Labda niulize swali lingine kwamba muziki kwako inamaanisha nini? Maana mimi ambaye sijawahi kwenda studio nikarekodi, ukiniuliza kuhusu muziki kwangu inamaanisha nini, nitakwambia kwamba yale maspika makubwa makubwa yakitoa muziki, yani yakitoa sauti, ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Wimbo uwe wa polepole, uwe wa haraka haraka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nachagua kwenye muziki. Nataka wimbo ambao unaendana vizuri. Usiwe wa polepole sana, usiwe wa mbio sana. Yaani ungeniuliza maswali kuhusu muziki basi nitakuwa nakudanganya mawili matatu pale. Lakini labda wewe ambaye umekwenda studio karekodi, muziki kwako wewe inamaanisha nini?
Muziki kwangu ina maana tofauti.
Yes.
Kwangu muziki inaweza nifariji. Si kwamba vile inagonga, but muziki ina ule ujumbe pia. Utasikiza muziki kama ulikuwa uko chini, utapata kuna kitu imekuinua level nyingine. Muziki bado inasifu, unasifu Mwenyezi Mungu kupitia muziki, unaweza ukamsifu Mungu. Maana Mungu alisema, msiponiimbia nitaamsha mawe na yatanifanyia muziki.
Yes.
Mawe yataimba, yatapiga makofi, mawe yatadance. Nikaona hapana. Mungu amenipa kinywa, Mungu amenipa mikono, Mungu amenipa kila kitu. Naweza nikamuimbia, yani nibariki watu wengine wenye wako chini pia wainuliwe na muziki. Na nimtukuze Mungu kwa muziki. Asante.
Asante sana kwa hilo. Kwa hiyo ukutaka kwamba mawe yawezi kumwimbia ukasema kwamba nipo hapo Mwenyezi Mungu, wacha mimi niimbe.
Naam. Naam.
Wengine wetu tunangoja tuone kama mawe yataimba kweli ama hayataimba, ndio tuamue kwenda studio kurekodi wimbo. Utakuta watu wakisema kwamba leo nimeona mawe yakiimba ikiwa huko studio. Asante sana kwa majibu yako. Na tukiangazia ile upande mwingine kwamba ni nani alikufanya ukaamua kupenda kuimba na labda angetaka wewe ungetaka kupiga collab na yeye?
Mwimbaji mwenye ningependa sana kuimba na yeye, Wilberforce Musyoka.
Yes. Yes. Kwa nini Wilberforce?
Huwa anani-inspire sana.
Ndio.
Nyimbo zake ni za kumtukuza Mungu tu, injili inasonga tu. Like ninaunenga thayo wakwa sumbika. Yaani umempa roho yako yote aifanye kuwa makao yake. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu mwingine unaweza kumpa roho yake yote, yako yote aifanye makao kama si Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
I love his songs so much.
Asante sana.
Thank you very much.
Welcome.
Wilberforce Musyoka, popote ulipo, basi wanamuziki ama Gladys Mbithe vile vile angependa kupiga kolabo na wewe. Nikiuliza swali lingine kuangazia upande wa challenges and growth kwa music industry, labda kunazo changamoto ambazo wewe umeweza kuzipitia na ni jinsi gani ambapo wewe uliweza kuzi overcome? Yes.
Kimziki unaweza, kama mimi, kuna kipindi nilikuwa na wimbo nikataka ni record, na huo wimbo kipindi nilitaka niende kurecord. Sometimes unaweza enda urecord na upate haijatoka vile ulikuwa unataka, unakuwa disappointed.
Ndio.
Huwezi sema producer ndio mbaya ama nini, but haikutokea vile unataka.
Yes.
Unatamani tena urudie. Hiyo ni challenge tena kubwa sana, sababu utakuwa umespend pesa mara mbili, ile ya kwanza na hii ya pili, na utaenda kulalamika.
Ndio.
Kila mtu amefanya part yake, labda atasema wewe, pengine wewe ndio huku concentrate ama nini. Yes.
Ndio.
Hiyo inakuwa very big challenge. Kitu yenye sasa ningefanya ni nifanye bidii itokee vile tunataka.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Labda ningeuliza swali lingine, maana sasa hivi nyimbo zako zinapatikana kwenye mitandao. Wewe mwenyewe uko kwenye mitandao ya TikTok, ndio, uko kwenye mitandao ya Facebook.
Naam. Naam.
Asante sana. Nina swali kuhusiana na mitandao hiyo ya kijamii. Labda ni vipi ambavyo una handle ile pressure na vile unavyo criticiziwa huko kwenye mitandao ya kijamii, labda wewe unaihandle vipi?
Saa zingine zimba masikio. Kuna ule mwenye atakuja aseme, ah, hakuimba vizuri.
Ndio. Yes.
Mwingine atasema, ha, ameamua kuingia katika uimbaji, hataweza. Hiyo ni message itakuja direct. Mwingine atakuambia huendi mbali. Mwingine atakuambia sijui umefanya nini, lakini hayo yote nafunga masikio sababu namtazamia Mwenyezi Mungu. Natamani sana nifike Sayuni. Siwezi lose hope.
Ndio.
Hata waseme yepi, mimi nimefunga masikio, nimeyafunga kabisa.
Asante sana Gladys Mbithe. Niko na swali lingine kabla ya kuchukue pumziko kidogo. Labda utunzi wako wa nyimbo wewe, labda unaandika from experience ama imaginations ama from both, ama inakuwaje utunzi wako wa wimbo?
Utunzi wangu wa wimbo haukuji from imagination ama nini, but hapo nyuma, hapo awali nilikuwa nikilala naota naimba ama naota wimbo fulani naimba, na nikisikiliza vizuri hiyo wimbo labda sijaisikia, but the way ilikuwa inaimba inaimba mpaka na vyombo ndani yake, zile maspika umesema, nasikia sasa hiyo sauti.
Ndio. Yes.
Nafika asubuhi nakuta nimesahau tena, narudia, nikiamua tena nilale haikuji. But by the time nimekaa chini, pengine sina stress, nimekaa tu nimetulia. Sasa nikichukua kalamu na kitabu naandika wimbo, labda itakuwa tofauti na ile, but nitapata iko sawa.
Ndio. Ndio. Asante sana. Niruhusu niweze kusoma hizi jumbe zilizopo hapa. Evelyn Kivu anasema Gladys Mbithe, keep it up. Thank you very much. Kioko Albanas anasema kwamba tune. Rose Mutai anasema tumekaribia. Asante sana. Rose Mutai, nilikuwa nataka kukuita. Usitoke. Isaac Musyoka anasema kwamba vipi Maria, salimia huyo guest sana. Ni Isaac Musyoka nikiwa hapa Quickies Hotel Machakos. Isaac Musyoka, ningekutuma nitakutuma behind the curtains. Dominic Cheruiyot anasema tune in from Machakos. Dominic Mulo Mbarikiwa anasema kwamba nimeingia kutoka Mayani Muka. Thank you very much. Karibia. Ningependa uchukue kitu uweze kukaa Dominic Mulo Mbarikiwa. Asanteni sana kwa jumbe zenu. Tunazama kidogo mtazamaji, na tutakuwa tunarejea tena. Usiende mbali, mgeni wetu bado na maswali mengi zaidi ya kumuuliza, ambapo wewe pia vile vile utakuwa unapokea mawili matatu ya kukusaidia.
Ya vilima vya nchi, sauti isikike, zivume sifa zako Mungu. Ulivyokuwa tangu mwanzo, ndivyo ulivyo leo, utabaki hivyo milele.
Nĩnaũnenga
Ũsumbĩ waku Yesu.
Tupandisha, tuko huru kwa jina lake, tuko huru kwa jina la Yesu. Wewe unatawala. Sijaona kama wewe Simba wa Yuda. Adonai. Sijaona kama wewe Adonai. Mtetezi. Sijaona kama wewe mtetezi. Simba wa Yuda. Nchini hata juu sijaona kama wewe. Nchini hata juu sijaona kama wewe. Haleluya. Sijaona kama wewe. Sijaona kama wewe Simba wa Yuda. Adonai. Sijaona kama wewe Adonai. Mtetezi. Sijaona kama wewe mtetezi. Sijaona. Nchini hata juu sijaona kama wewe. Nchini hata juu sijaona kama wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Sijaona kama wewe. Sijaona. Adonai. Sijaona. Nchini hata juu sijaona kama wewe. Vilima vya nchi, sauti isikike, zivume sifa zako Mungu. Ulivyokuwa tangu mwanzo, ndivyo ulivyo leo, utabaki hivyo milele.
Na mtazamaji, tumerudi tena. Ujue kwamba kile kipindi cha Lala Salama, kuna wale watu wanasema kwamba tuendelee na guest, tuendelee na guest, lakini kulingana na muda sasa, mtazamaji, basi utakuwa unatuwia radhi. Nimerudi tena awamu nyingine tena na mgeni wangu siku ya leo Gladys Mbithe. I'm so happy kukuwa na wewe siku ya leo mahali hapa. Naona watu wamekuwa wamekusubiria sana, naona jumbe zinatumwa kutumwa. Gladys Mbithe, watu wako wanakupenda sana.
Asante sana.
Yes, tukiangazia tena kwenye upande wa safari yako ya muziki, labda kuna kitu ambacho watazamaji ama fans wako hawakijui kuhusu wewe, labda siku ya leo wakikisikia wanakwenda kushangaa. Nini kile ambacho watazamaji wako hawakijui kuhusu wewe?
Kitu chochote watazamaji wangu wanatamani kujua kuhusu mimi chenye hawajui?
Yes. Ndiyo. Labda niulize kwamba labda mtazamaji akiwa pale nje anasema kwamba huyu mdada nimemwona mimi akanivutia, labda hajui kwamba wewe yes. Labda pia vile vile ukiwaambia kwamba wewe ni daktari sasa hivi watakwenda kushangaa. Ndio.
Hapana.
Yes.
Mimi ni mcheshi.
Ndio. Yes.
Naam.
Asante sana. Labda wamekuwa wakikuona ukiwa una sura ya kazi, wanasema kwamba yule hatuwezi hata tukamtania hata kidogo. Kwa hiyo siku ya leo wamekwenda kujua kwamba wewe unakuwaga mcheshi.
Mimi ni mcheshi sana tena sana.
Yes. Na asante sana. Labda niulize swali lingine apart from ucheshi, labda wewe sasa hivi usingekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kitu gani chingine ambacho wewe unakifanya?
Mimi napenda sana kujituma.
Ndio.
Kazi yoyote tu nafanya, vibarua nitachapa. Yeah, kila kitu mimi nitafanya.
Ndio.
Asante.
Asante sana pia vile vile. Ningependa kuambia kwamba watazamaji kwamba sio safari yetu ya muziki peke yake wanategemea. Kwa hiyo pia wajitume vile vile.
Wajitume sana pasipo kuchagua.
Yes. Ndio.
Labda ningeuliza kitu chingine. Kwa sasa hivi watazamaji wanakutazama, wazazi wako wanakuona, marafiki zako vile vile wanakuona. Ni nini ambacho ungependa kuambia?
Nawapenda sana kwa support yenu tena sana, mkiwa mahali mpo, feel appreciated. Mi nawapenda sana na nitazidi kuwa make kuwa proud.
Na labda ningeuliza kwamba apart from kuwapenda, ni jinsi gani wangeweza kupata nyimbo zako? Labda kuna mtazamaji ndio siku yake ya kwanza amekwenda kukutana na wewe, ameingia kwenye runinga, mdada nimemwona leo ni mwimbaji, ningepata vipi nyimbo zake? Yes.
Pale YouTube najiita Gladys Mbithe. Ukisearch pale YouTube Gladys Mbithe itakuletea nyimbo zangu, na tafadhali bonyeza kile kidude pale, subscribe, share, like and comment. Utakuwa umenisupport sana.
Ndio. Na ningependa kwamba siku ya leo labda unao watu ambao wanakusupport kwenye safari yako ya muziki.
Labda wazazi wangu wa kiroho, maombi, mama yangu, yeah.
Ndio.
Na dada zangu.
Ungewaambia nini siku ya leo?
Nawapenda sana my mom, nakupenda sana, yani sana sana sana.
Ndio. Gladys, kuna wasanii pale nje bado hawajaweza kuingia studioni wakarekodi nyimbo zao, na vile vile labda kutoka kwako kuna neno labda ungewaambia wakasikia na lingeweza kuwajenga. Any advice to the upcoming artist?
Sababu yenye inafanya wasirekodi chanzo
labda ni kifedha vile vile, wanahitajika kushikwa mkono kimaombi. Ndio.
Aya, kama ni kifedha hapo mtu ajitume kidogo, kama hana haombi, si bisheni nanyi mtafunguliwa, Tafuteni nanyi mtapewa.
Ndio. Ndio.
Aya, hiyo shughuli itakuimisha. Kimaombi kuna keshas, kuna washirika pia wanaomba makanisani, pia kuna wachungaji. Ikifikia kwa mchungaji, nafikiri hapo mambo ipo sawa.
Ndio. Na labda nini ambacho kwa wale ambao wangetamani kuanza safari ya muziki, ni lipi ambalo ungependa kuwaambia?
Msife moyo. Kuanza ni hatua moja. Kama mimi siku ya leo si kujua kama nitakuwa mahali hapa. Tumeongea na Maria on Monday na siku ya leo nikawa nimefika mahali hapa. So hakuna refu lisilokuwa na mwisho, ama hakuna safari ya mbali inaanza tuna hatua moja. Kama mimi mwenyewe kipindi nilipokuwa naenda kurekod sikuwa na hata shilingi moja, but nilianza tu ninalipa 500, 200, 100, naweka tu ile hakiba kidogo kidogo.
Ndio.
Na usikule hiyo, sema ni ya kwenda studioni, na Mungu atafanya jambo. Asante.
Asante sana. Labda Gladys niulize kwamba ulianza safari yako ya muziki lini, vile kama una kumbukumbu, na kufikia sasa uko na nyimbo ngapi?
Ni kama so far ni kama miezi mingapi? Miezi 9 iliyopita.
Ndio. Na kufikia sasa labda uko na nyimbo ngapi?
Kufikia sasa niko na nyimbo 3. Moja ndiyo bado nimeweka YouTube, nyingine nitaachilia hivi soon, tena nikifuatisha hiyo ingine. Unajua mambo ni mpango.
Ndio.
Tunafanya na mpangilio. Yeah.
Asante sana Gladys Mbithe, labda ningependa kwamba labda wakaweze kusikia kwamba wewe unakuwa mwimbaji. Ule wimbo ambao unaupenda uweze ukauimba kwa kifupi tu.
Wimbo wangu.
Yeah.
Sijaona kama wewe Simba wa Yuda, sijaona kama wewe Adonai, sijaona kama wewe mtetezi nchini hata juu, sijaona kama wewe nchini hata juu, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Yesu wangu we. Huo wimbo unanitia nguvu sana mama.
Ndio.
Wakati nipo chini najua kwamba kuna Mungu ambaye hawezi kuniacha.
Yes.
Hata hakuna mnyama anaweza kufananishwa na Mungu. Hata binadamu yeyote hayupo. Ndio maana nikasema hawezi patikana yeyote kama Mungu.
Asante sana kwa wimbo wako.
Asante.
Na nimepata kusikiliza wimbo na nikaona pia vile vile unatia imani na unatia nguvu. Kwa wale ambao hawajajua, basi wimbo ambao umeweza kucheza kabla tujaingia na tukitoka pia vile vile ambapo unacheza ni wimbo wake Gladys Mbithe, na ningependa pia mfike pale YouTube muweze kumsaidia vile vile na kutazama ule wimbo. Kwa vile Gladys umeweza kufika kwenye runinga ya Undugu, najua kwamba wamekutuma salamu, akasema kwamba yes, ukifika huko utusalimie kwenye runinga, ukifika huko tuambie na kakitu, ukifika huko tufanyie mawili matatu na sisi tunakutazama.
Wamenituma salamu sana.
Basi ni hichi kipindi cha salamu.
Cha salamu.
Yeah.
Kwanza kabisa namsalimia mama yangu Penina. Penina, nakupenda sana, yani nakupenda zaidi. Ya pili, nampenda pia baba yangu Mwathi. Mahali ulipojua msichana wako yuko kwenye TV, umtazame, anakupenda sana. Salimika. Dadangu Damaris, Lilian, Fei, kijana wangu Covenant, my workmates Rose Mutai, Joseph, hao wote kina Muda nawapenda sana pia. Salamu kwenu. Titus, nakupenda sana, salamu kwako. Pastor Titus, Reverend, nakupenda sana na upendo wa Yesu Kristo. Mama Doreen, salimikeni sana, yani mmenipa support, mmeniruhusu leo nikakuwa mahali hapa, asanteni sana. My producer Meshak, hiyo wimbo alinifanyia na roho moja. Salimika sana mahali ulipo. Mary, salimika sana. Elizabeth, salimika sana. Nawasalimia kabisa, nikianza kuhesabu salamu. Albanas, thank you so much. Ulinipea connection nikapatana na Maria, asante sana. Ndugu yangu Dennis, salimika ukiwa pale nyumbani, najua unanitazama na kupenda sana ndugu yangu. Keep Benson, najua unaniwatch. Asante sana kwa wito, umekubali kunisikiliza. Asante, nawapenda sana pia Udugu family. Nawashukuru sana, nawapenda sana pia. Salimikeni hata kama sijajua nyinyi wote. Nimeona nyinyi ni watu roho safi sana. Asanteni sana.
Bravo, asante sana Gladys Mbithe kwa salamu zako. Niruhusu niweze kusoma jumbe zilizopo hapa. Evelyn Kivuva anasema kwamba Gladys Mbithe, keep it up, eh. Domitila Mwizo anasema kwamba pamoja. Meditela anasema keep it up Gladys Mbithe. Dominic Mulo Mbarikiwa anapigia kura wimbo wa Sumbika, anasema vote yangu iko hapa. Cynthia Mwinda anasema kwamba keep going, thank you very much. Elizabeth Wayu anasema kwamba salimika sana ukiwa hapo Gladys, thank you very much. Cynthia Mwinda anasema she's so humble. Hata mimi nimeona. Yes, thank you very much Cynthia.
Thank you.
Yes, mtazamaji tunazama kidogo lakini tunakumbushana zile nyimbo ambazo tuko nazo siku ya leo. Wimbo wa kwanza ukiwa ni wimbo wake Gloria Muliro, wimbo unasema Narudisha. Wimbo wa pili ukiwa ni wimbo wake Abigail Mumbua, wimbo unasema Sauti Isikike. Wimbo wa tatu wimbo wake Wilberforce Musyoka, wimbo unasema Sumbika. Nambari ikiwa 0782705705. Tarudi pale mahali ambapo tumeachia mtazamaji, kitabu kiwa cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, uaminifu wa Mungu kwa wale wanaomtegemea. Mgeni wangu basi atakuwa anaondoka studioni, na mimi namtakia safari njema. Mwenyezi Mungu akamuongoza katika njia zake, na vile vile zile nyimbo ambazo bado hajaweza kushoot, Mwenyezi Mungu akamfanyie wepesi, akamfungulie njia akaweze kushoot. Na wewe unatutazama mtazamaji, ikiwa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nasisitiza, ikiwa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, basi Undugu TV tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu ukaweze kujiunga nasi. Unaweza pia kupiga nambari yetu ya simu ya 0782705705. Ukicomment pale Facebook nitaona jumbe yako, ukicomment pale TikTok nitaona jumbe yako, ukituma ujumbe mfupi nitaona jumbe yako, nitawasiliana na wewe na jinsi ambavyo tutapanga, jinsi ambavyo utaweza kuja kwenye runinga yetu ya Undugu kama vile ambavyo mgeni wetu Gladys Mbithe ameweza kufika. Nasema thank you very much kwa kufika, kwa kuitikia wito. Unaporudi Mwenyezi Mungu akakuongoza safarini na tutakutana tena. Sisi sio milima. Waswahili wanasema hivyo.
Asante, nashukuru sana, asante na kwaheri.
Ndio. Asante sana. Tunazama kidogo.